Hi guys, hi my people, it's your girl Dame wa Facebook. Leo nimeamua nifanye hii video kwa sababu I want to encourage some people. Watu wengi wamekuwa na learn from me, nikaona ni encourage. Mimi Januari mtu angeniambia Dame wa Facebook utafika mahali umefika hapa, singeamini. Walai imekuwa God. So I want to encourage you guys. Kama unafanya kitu sahi ama unafanya anything, don't give up. Usiwe give up ukisema, oh, watu watasema nini, watu wataniona aje. No, it is you. Yenye nizo encourage guys, kitu yoyote yenye unafanya involve God, keep on praying. Today I want to say thank you so much for my fans, my supporters wenye wamesimama na pamoja na mimi. Nimekuwa na milima na mabonde, lakini sikuwahi give up. Thank you so much pia nyinyi kwa kuto give up kwa maisha yangu. And today I want to thank my special person, my boss Oga Obinna. May God bless you. Thank you so much kwa kunishika mkono mahali nimefika, pia umenishika mkono na kuishia a happy new year and may God bless you. Mungu aendelee kukubariki na kukuinua kwa sababu umekuwa maana sana kwa maisha yangu. My fans, may God bless you. Naombea 2025, naombea wale mnafanya sahihi shughuli wenye mnaomba kazi, naomba 2025 Mungu aonekanie, ikuwe mwaka wenu wa kukua juu. Yani nataka tu tamanio la maisha yangu ni kuona tu every msee, my fans wenye wana my colleagues, content creators. Yani nataka kuona 2025 ni kuinuka, ni tuombeane, tushikane mikono na tusapotiane. My people, my guys, my friends, I want to wish you a happy new year 2025. Mungu awatangulie, msishikwe na magonjwa, msishikwe na kitu yoyote. Yani nataka tukiingia 2025, bidii ni ile ile, kazi ni ile ile. Na Mungu wa amani awabariki. See you next year 2025. Otherwise, my people, I love you.
Guys, that is our girl Dame wa Facebook who is trying to say thanks to her boss Oga Obinna and trying to talk to the people and telling people that she want people to have that togetherness. Anajaribu kuambia watu asanti na kuwashukuru kwa chenye wanafanya, na pia anamshukuru boss wake Oga Obinna akisema umbali Oga Obinna amemtoa, akisema venye Oga Obinna ameweza kumshikilia. And guys, that is what we want, that is what we were waiting for. Tuone at least akiappreciate na akisema ni ukweli ameshikiliwa sana na Oga Obinna. Na hata kama tunamjua Demu wa Facebook kama mtu mwenye, guys, nilisema ukiongea na Demu wa Facebook ukifikiria mnaweka secret na yeye, ujichunge sana, sababu Demu wa Facebook si mtu wa kuweka secret. And guys, tunajua huyu demu ametoka mbali sana, tunajua ametoka mbali, ameshikiliwa na Oga Obinna kwa kila jambo. Tuliona hata kwa nyumba ya mamake yenye alikuwa anamkabidhi mamake just a few months ago, tuliona Oga Obinna alikuwa wa kwanza kufika kule, hata kama haku attend the ceremony, at least alikuwa huko before, alifika kwanza, then akarudi, the ceremony ikarudi ikafanyika. So Demu wa Facebook amesema ni asanti sana kwa kila mtu wenye wamemshikilia, sababu watu ndio wamemshikilia, watu ndio wamemfikisha. So it's good guys always to remember wenye wamekushika mkono, always to remember mahali watu wamekutoa. Na amepeana advice mzuri sana. By the way, huyu msichana anakuanga na advice mzuri sana, sababu nilisikia hata wakati alikuwa anapeana anakabidhi mamake na babake nyumba, alipea wasichana advice mzuri sana. This is a very wise girl na tunampenda. Demu wa Facebook, tunakupenda, tunakupenda sana. Mungu azidi kukubariki na kukuinua na kukupeleka mbali. Asanteni sana watu wangu, asante sana sababu ya subscribing to my YouTube channel, sorry, and even tuning in. Si kawaida, ni kupenda, ni upendo tuko nao. Na washukuru sana. Acheni tuendelee kusubscribe, tuendeni up to 2000 subscribers, tufikisheni 2000 and God bless you. Bye.